Nashukuru Mungu. Juzi nilikuwa nilipe mtihani shilingi 5,000 na sikukuwa na hata shilingi hata moja. So nilipoenda shule, principal hakutaka kusikia hata nijieleze. And then to make the matter worse, alinisukuma ile ya madharau mpaka nikaona nini karatasi nilikuwa nimeshika kwa mkono ikaanguka chini. So I cried the way alinisukuma. Unajua Mungu alinipea kamwili kengine kadogo, siwadanganyi, nadharauliwanga mpaka nashindwa. Hey. Hata nilikuwa nasikia asubuhi mtumishi akiomba akisema, iko wapi heshima ya watumishi? Iko wapi? By the way, nashukuru Mungu kwa sababu vile alivyonifanyia, kulikuwa na mwalimu alikuwa ananiambia pigia mtumishi fulani. Huyo mtumishi ukimpigia atakushughulikia, but sipendi omba omba kusema ukweli, na afadhali hata nilale tu njaa. Sipendi. Akaniongezea pesa nyingine ati acha nikupe shilingi 2,000 tamuongelesha. So kuingia kuangalia kwa M-Pesa na kwanza mama akanipigia simu akaniambia, umeona? Nikamwambia ah, sijui. Akaniambia ati angalia nimekutumia. Sasa si rahisi. Si rahisi mtu kuhesabu pesa zake akupe. Si rahisi. Nilihisi tu kusema ndani mwangu kwa sababu Ibrahimu aliambiwa wale watakao kubariki watabarikiwa na wale watakao kulaani watakulaani pia.
Mungu ni neema.
Kila wakati.
Nyana mwana ana nini? Ana ushuhuda. Ndugu yangu, wacha Mungu akubariki. Akusaidie tena bidii ya imani na maombi. Jambo ambalo unasema saa hii hapa sio jambo ya kando, ni vitu ambavyo mimi naona. Na mimi nasikia tena Biblia anasema kwamba penda jirani yako vile unajipenda wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambao watu wanaenda kwa waganga, kwa ile watu wa Turkana ambao wanajua kupika viatu, kuniangamiza, mimi si kushughulika. Amen. Nikashukuru Mungu ile maombi yangu kidogo hiyo. Amen. Wale maombi kidogo hiyo, maombi amenisaidia sana miaka mingi, sio miaka chache tu vile mnaona hivi. Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu ni kitu ya maana. Shika maombi mzuri. Mimi nimepigwa vita mpaka watu wengine wanasema usiame hapa. Nikamwambia mimi sihami, hii mchanga ni ya Mungu, si ya mwanadamu. Nikamwambia Mungu siku moja wenye wananichukia ataibika.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia nitaombea aendelee kuishi vile Mungu ananisaidia, vile Mungu ananibariki, vile Mungu ananiokoa, vile Mungu ananipigania, hao wenyewe atashikwa na aibu. Amen. Ndio leo Mungu ameonyesha yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mama nabariki tumbo ya huyu mama ambayo iliyotoa watoto ndani ya tumbo yake. Naibariki mchana wa leo nikitangaza ya kwamba ni utakaso mpya juu ya watoto wake. Naachilia neema na kibali ya kufanikiwa katikati ya watu. Hawatakuwa wajinga bali watakuwa vichwa. Naachilia nguvu ya kushine ndani ya watoto wengine. Wacha neema ishuke juu yake. Roho ya wasiwasi, ya mshtuko katikati ya exam na ikataa katika jina la Yesu. Mpe grade ambayo itafanya aendelee kusonga mbele katika viwango vya masomo. Asante kwa sababu wewe ni Baba. Roho za mapingano na roho za ndoto nimezitoa kwa jina la Yesu. Nimempa nguvu kwa watoto wake na watoto wake. Kwa jina safi la Yesu Kristo na ubarikiwa, sema amen. Amen. Nini? Ulinzi. Unataka watchman? Ulinzi ya nyumbani. Wizi wanaiba. Wameiba nini? Hai. Hizi mbuzi za kawaida hizi wameiba. Ni wapi nyumbani?
Kajiado.
Pokot. Au Pokoti wanaiba huko. Huko ni Pokot. Sawa.
Na biashara.
Biashara. Unataka biashara. Acha ni wewe ndio mwanaume peke yake. Acha nikuwekee hii kitu kidogo. Mungu. Hizi si Mungu. Hizi ni vitu ya kukuongeza tu imani. Amen. Sinaombeanga hata hii. Hii pia kuna vile nikikuombea tu nikishika inafanya kazi. Si Mungu. Simameni juu basi tumalize. Lazima uwe pia na Nguvu ya kutafuta hizi nguvu ya kuweka hapo. Weka mikono. Ashikanisha pamoja. Shikanisha mikono pamoja. Aweka kwa kichwa hivi. Hapana, paka weka tu hivi. Weka hivi. Haya. Inua kichwa juu alafu funge macho. Baba Mungu mwenye uwezo, mamlaka na mali zote juu ya dunia hii, umetuambia ya kwamba tukikuamini utatupa fedha na dhahabu. Na ndugu huyu amekuja wakati tunamalizia mkutano kwa imani ya mwisho mwisho akisema ya kwamba nifungue. Na Baba anakamata imani pamoja na hawa watu wenye wamesimama juu wakisema imani yao itawaponya. Tabiri juu ya huyu ndugu kutoka hapa mpaka Katilu, nafungua milango zake katika Turkana. Milango za pesa na biashara hazitawahi kwama juu ya maisha yake. Natabiri uwezo na mamlaka ikakae juu ya macho yake na mikono yake Bwana. Chochote ambacho atakianzisha hakitakufa bali kitadumu kwa utukufu wa jina lako. Navuruga mapepo ya wizi, mapepo ya roho mbaya katika ukoo wao. Natangaza waachilie maisha yao kwa jina la Yesu. Nafungua malango iliyo wazi juu ya maisha yao. Nateketeza majini na Freemason inayokula faida ya watu duniani. Nateketeza uchawi na uganga inayokula pesa za watu duniani. Nawachilia moto wa Roho Mtakatifu. Nawachilia mpanga wa Roho Mtakatifu. Nasambaratisha kila malaika wa giza. Nasambaratisha kila Illuminati. Nasambaratisha kila mapepo. Achilia maisha yake, achilia kazi yake, achilia boma lao, achilia mifugo yao. Funika na damu yako, funika na nguvu yako kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea.
You are free.
Amen.
Mama kuja. Pesa ngapi unadaiwa? Hauna kitu unaweza fanya nayo hivyo. Hai. Ingieni kwa mfuko tumtolee Bwana sadaka. Yaani nawaambianga usikuje kwa mlima bure. Wale wenye mmeweka nini kwa ukuta, songa ndani kidogo. Simama wote. Simameni nyinyi wote. Haya, wengine mweke mikono yenu. Mama, unataka kuiba baraka ya wenyewe wewe? Wewe kaa ridhika na ile yako ya anointing. Hiyo ni ya bure. Basi. Sasa nyinyi muinue kichwa yenu hivi juu kidogo. Alafu muanze kusema ile kitu mnataka kabla sijaomba saa hii tu. Alafu nyinyi watu wenye mko nyuma, nataka uambie Mungu, nataka ushuhuda itokee, utukufu ikurudie. Nataka ushuhuda. Wewe nataka tu kusema Roho Mtakatifu, na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe ni Mungu kuanzia saa hii. Maana ushuhuda hawa watu wakileta, hawatasema nikapungale, wataleta ni Team Jesus. Wale wengine, mama usiweke mikono kwa macho, pastor, weka mikono kwa tumbo. Kuna kitu nataka saa hii ifanyike. Hapo wewe ni mwanabiashara. Wewe duka yako ile, suko na duka, suko na biashara. Siku ile uliruka ruka hivi lakini umenaswa. Uliruka siku ile hapo ulikuwa unaniambia biashara yangu pastor, lakini nikikuita saa ile useme ukaruka. Saa hii umenaswa. Najua vile nadili na watu wote. Inua juu mikono yako. Rabagadabadabadabada. Bila wewe Yesu hakika siwezi. Oh Baba nikisema, oh la Baba si nikisema, nikisema Baba yangu leo najida.
ninaweza.
Oh, nikisema mimi, oh Baba, hakika bila wewe, bila wewe
Nikisema
Neema ya kupenya, neema ya kuangaza, neema ya kusonga mbele. Pokea neema, pokea neema.
Neema ya Bwana Yesu. I give you grace. I give you grace. I give you grace. I give you grace. Grace to sustain. Grace ya kufanikiwa. Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Ninakuingiza kwa neema, nakuingiza kwa neema. Katikati ya Lodwar neema inakutafuta.